Yeah, of course upo live kupitia Manara TV right now, na issue kubwa ya kukupigia ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mitandaoni baada ya kufanya interview na Mr. Abdulrazak, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea zaidi pale baada ya kuonekana umejibu. Sasa labda kwa kuanzia tu hapo, kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukajibu kile ambacho umekijibu?
Kwa sababu mambo anayoyafanya nje ni machafu mno, na hana aibu wala uoga, watu wanaona. Alafu kwa mwanaume ambaye ni mume wa mtu kufanya vile vitendo, mbona mambo makubwa sana ameyafanya, na vitu vyote vile vinavyoonekana bado uko naye. Just know your worth, jua thamani yako. Na mimi namsikiliza sana Fred Vunjabei. Unajua Fred Vunjabei, he's my mentor. Fred Vunjabei ndo alinishauri mimi nifanye hizi, kupost vitu, kuweka Diva Media, zile updates za digital. He was the person who told me to do that. You understand? Miaka 3 iliyopita alikuwa ananifundisha maisha. Namheshimu sana na nampenda sana. Amenifundisha maisha ambayo niliyafanya na mambo yangu yakawa yanaenda hata ninapokuwa na shughuli zangu. Kuna kazi alinifundisha kuifanya ambayo nafanya na naingiza kipato nje ya media house. Umeelewa?
Okay.
So akaniambia hii relationship au hii ndoa sio ndoa sahihi, kwa sababu Abdul hajui mipaka yake kama nani, kama mume, na vitu anavyofanya ni vya aibu, ni vitu vichafu sana alivyofanya. Wewe ulikuwa uoni Mange anavyopost?
Nilikuwa naona.
Si vitu vina evidence vile, si vina evidence vile kwenye gari yake atembea na.
Lakini watu pia walisema labda mlitengeneza ile.
Hapana, Mwenyezi Mungu ananiona mimi, sijui kutengeneza anything with Abdul. Watu wanasema what you see is what you get, kile unachokio. Unajua mimi I'm so real, niko real, ndio maana nakorofishana naye, yeye yuko fake. Unaona, yeye ndo anatengeneza half of the stories zinaenda kwa Mange, na uhakika anashiriki kuzipeleka ili aongelewe trend.
Kweli?
Akia Mungu, Mungu ananiona.
Mm.
Yaani kwa sababu hizi stories saa nyingine zilikuwa ni za ndani mno, vitu vingine vilikuwa ni vya ndani mno, but all of a sudden they were out. Kwenye magari kwa anatembea na wanawake, wanawake wanakuja wananitukana, mpaka kuna kipindi nikasema huyu vipi, mimi awara yake au vipi? Hajui thamani au heshima ya ndoa. Na nafikiri sio tu Fred Vunjabei ambaye aliona hiyo na kuona this is not right kwa mimi as a brand, kwa jina langu lilivyokuwa kubwa, kwamba mimi Abdul ha add value in my life, najua haongezi thamani kwenye maisha yangu, anataka kunishusha kwa maskendo yake, kwa sababu mimi sio ninayefanya vitendo anavyofanya Abdul. Mimi niko very faithful. Umesikia mimi na skendo, si nimekutwa na mwanaume, si tunafanya kama vitu anavyofanya yeye au zitume picha? Hakuna. Kwa mimi tulioana, mimi naheshimu ndoa, naona ndo that's how it's supposed to be, lakini yeye na watu wake na familia yake they don't respect ndoa, na ndo walokuwa wanachangia hii ndoa kuporomoka, akiwemo mama yake mzazi. Mtu ambaye nampenda na kumheshimu sana ni baba yake mzazi, ambaye alisema mimi nitakufa, yani hii ndoa haitavunjika, labda mmoja wenu apoteze maisha, mwingine apoteze maisha, mpaka mnaondoka duniani.
Okay.
Babake ndio hicho kiapo alichokula, na yeye na mimi tuliapa kiapo hicho, tulikula ile ndio into ya mimi sijaamini. Mimi sijakuwa Muislam before, so sijui kama kweli ina athari kubwa au haina athari. What I know, kwenye hii ndoa aliyekuwa na support hii ndoa na ambaye alikuwa anaitabiria mema ni baba yake pekee. Yule mzee ni mtu wa Mungu, lakini mama yake ndo wa kwanza kutaka kuvunja hii ndoa, na watu wote wanajua, kuanzia huko kwa Arusha, ndugu zake na kila mtu anajua anachokifanya, na I hope she's listening. Na ninamwambia kwamba mimi ni mtoto wa mtu, mama yangu yuko kaburini, lakini kuna siku ile mama atapata anacho deserve. Na hajanifanyia mimi tu, amewafanyia wanawake wote ambao Abdul aliwahi kuwa nao kwenye maisha. Huyo Sabrina anayemtaja, yule mama alikuwa anasema Sabrina mchafu, ananuka kikwapa, house girl yule Abdul kaenda kamuoa vipi? Ninazo recordings. Kuna dada mwingine alikuwa anaitwa Fatna, mchawi Fatna, mchawi yule, mimi nitapambana naye yule mpaka akome. Mimi baba akaniambia akiongea hivyo vitu vyake usio unaingilia. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku atakuongelea na wewe hivyo hivyo. Kwa kwanza ile cycle ya na mwingine Abdul alimuoa ndo nampenda, sababu dada ndo nampenda, anaitwa Saira, ni Mhindi na wale watoto wawili wazuri.
Okay.
Saira alikuwa ananishauri sana kuhusu Abdul. Akaniambia kuna siku utachoka wewe mwenyewe utaondoka kama mimi nilivyoondoka. Unaelewa? Kwamba ana tabia hizi na hizi, hawezi kubadilika Diva. There's a day you're gonna change. Saira ameolewa na mume wake, anasema mume wangu nampenda kupita maelezo. Mume wangu ndo kila kitu. Sawa, ananionyesha mapenzi ambayo sijawahi kuonyeshwa kwenye maisha. So mimi I tried kuwa naye Abdul, alipokuwa anakosea Saira ananiambia msamehe.
Alikuwa ananielekeza hadi kuishi jinsi ya kuishi na Abdul, yule dada, Mwenyezi Mungu amweke. Mimi nampenda sana yule dada. Ni dada ambaye she was telling me vitu alafu anasema basi msamehe. Hata ikifika kuna kipindi issue za watoto wake, mimi ndo was the one responsible yani. Sio yeye Abdul. Mpaka anamwambia wewe, do you even care about your kids? So mimi nilikuwa ndio mimi nilipe ada na kisha watoto wamekula, hajali chochote, na ana watoto wengi kweli. Huko Zanzibar na watoto wengine wawili kawatelekeza, wapo kama machokora. Mimi nimetumiwa picha, nimechoka. Na kuna ndugu yake mmoja alikuwa anaongea nimechoka. Lakini Abdul unavyomuona alivyojipresent kwenye jamii na the way ambavyo anajiongelea, unajua he's a manipulative and he's a lie, he's a narcissist. Ana uwezo wa kubadilisha situation yake kuwa yako.
Oh.
Siheshimiki, siheshimiki. Kwa nini huheshimiki? Umefanya nini mpaka usiheshimiki? Sababu wewe, kwa nini kila siku wewe uwe na wanawake, uoe wanawake, afu wanawake wanifuate mimi? Mimi nahusika nini? Mkigombana huko wanaenda kwa Mange, wanaongea nini? Mimi nahusikaje? Mmetongozana wenyewe, mmeenda kulala wenyewe. Hapo kwenye hiyo nyumba amejaza wanawake kila kona, anaweka wanawake. Alafu wale wanawake anawaoa kwa udi, ile anaweka udi. Unajua ndoa ambazo hazina ushahidi.
Mm.
Ili mwanamke yule atakapokuja on public aseme sijao, na amekana na anakana mpaka juzi amekuja hapa anakana. Hamna mtu yote mimi nimemuoa, kwa sababu yule mwanamke akiambiwa leta ushahidi hana ushahidi. Ndoa yangu mimi na yeye ndo ndoa yenye cheti na imepata process zote, na sisi tumeoana kidini na vile vyeti vya serikali.
Mm.
Ndio maana mimi na demand na demand na nang'ang'ana kwamba tuende
Kwa hiyo ndoa nyingine hazina vyeti.
hana.
Oh.
Kwa hiyo hata yule mama alienda kushtaki polisi, yule mama alikuwa anapostiwa, kaulizwa pale polisi, una cheti cha ndoa? Sina. Una picha? Sina. Ulitolewa posa? Hapana. Nani alikuwepo wakati unaolewa? Hawana ushahidi wote. Akaambiwa kisheria unaiba mume wa mtu, wewe unatembea na mume wa Diva, Diva ndio mwenye right. Na kiukweli kisheria ndio iko hivyo, I have all the rights.
Mm.
Lakini mimi ndo I'm being disrespected na kuwa nashindwa kuheshimiwa.
Okay.
Sasa ikafika kipindi hivi vitu vikawa vinatoka nje. Kwa hiyo mimi nakuwa kama wananibuli.
Mm.
Najua mimi nature yangu sio kuongea kama anavyosema Diva ana mdomo. No, no, no. Mimi naongea ukweli. Alafu yule Mswahili unajua kakulia Magomeni huko, kakulia sijui Arusha Uswahilini huko sijui wapi.
Mm.
Kwa hiyo ana adapt maisha ya Uswahili kwenye maisha ya uhalisia ya celebrity. Umeelewa eh?
Okay.
I have a brand to protect. Huwezi kila siku unaletea watu sio wametoka Kigamboni, I don't even know these people, au unanipeleka kwa hao watu. Mimi natakiwa nifanye special appearance. Yeye ananing'ang'aniza twende, au mara watu wanakuja, au umevaa madera, yani uko unajua ile kihome home.
Mm.
Same people na treat very nice, lakini wakitoka pale kwa ajili ya uchawa uchawa, wakipata nafasi ya kukuongelea just because Abdul kaongea kibaya, anaongea.
Mm.
Na kilichokuwa kina disappoint na mahali ya masekretari wake, alikuwa akienda ofisini kwa sababu anawataka masekretari, ananiongelea mimi vibaya.
Mm.
Umeshaelewa? Wale masekretari kilichokuwa kinatokea, wananiambia kwamba anasema wewe una roho mbaya, unawanyima chakula.
Okay.
Mwenyezi Mungu anaona. Mimi ndo nilikuwa na participate asilimia kubwa kununua chakula nyumbani, kwa sababu kipindi tunaoana na Abdul, Abdul hakuwa na hali nzuri. Tulivyoona ndo kakaa kidogo akawa na hali nzuri.
Mm.
Anavyosema mimi toka niwe na Diva mambo yangu yanaenda vibaya, mambo yake ndo yanaenda vizuri, tena yameenda vizuri, kafanya mambo mengi ya maana. Sasa hivi mambo yake yanaendaje tumuulize. Mambo mengi ya maana kafanya, lakini ni kwamba ni mtu ambaye kwanza ana tamaa ya wanawake hadi wake za watu. Kuna dada anaitwa nani yule dada Rahma, ameolewa, aliwahi kukutana naye huko Magomeni.
Mm.
Akamwambia nataka nikuoe sijui nini. Miezi mitatu iliyopita alikuwa anamwambia Rahma njoo basi ofisini kwangu. Rahma anaambia yule dada, anamwambia huyu kwamba maana yule dada ni mfanya biashara Komoro, anasafirisha vitu Komoro, ni mke wa mtu, njoo ofisini kwangu. Anamwambia nimeolewa na mheshimu mke wangu, mume wangu, nampenda mume wangu. Anatongoza watu, vitu vingine mimi ninavyoonyeshwa wanawake wale wananitafuta wenyewe, yaani ni vitu vya aibu. Mimi siwezi kuamka nikamwaccuse. Mbona wanaume wengine nilikuwa nao, I've never accused them, I've never been like this. Ni kwa sababu they are too much into me, wamenivaa hadi kwenye kichwa, wameniingilia kwenye maisha, kwa sababu ni Waswahili, wanataka kunidrag kwenye Uswahili wao.
Mm.
Mimi ni Diva, nimetengeneza brand yangu for a very long time. Alafu brand yangu mimi sio ya udangaji au ya kulala na wanaume. Mimi nafahamika kwa kufanya nini? Kazi.
Mm.
Shaelewa, mtu wa criticize, jina langu ni media personality, nimefanya kazi. Alafu yeye hajui kutengeneza brand. Kwa hiyo ndio maana anafanya vitu ambavyo vya ovyo ovyo ila trend, bila kujua kwamba anaweka brand yake kwenye level juu, anashusha brand yake mwenyewe, kwa sababu au wateja wake ndio wenyewe wanasema kama anawatongoza, analala nao, yani ofisi imegeuka like a guest house. They are the one saying all that. Na wanakuja na evidence, wanakuonyesha even the messages.
Oh.
Mwenyezi Mungu ananiona hapa.
Sasa mimi umenioa ili unitumie brand yangu, na hivyo anasema nyota yangu sijui kubwa, kwa hiyo namfaidisha na kumpush kwenye mambo yake. Did you really marry me for that? Kwa hizi torture walikuwa wananitorture, yani familia yake, mama yake, dada yake walikuwa wananitorture. Yani sijui nikwambie, mfano wewe, mimi umenioa, si ndio?
Mm. Ndio.
Dada yako ananiomba hela kila siku.
Mm.
Dada yako ana umri kama wangu na ana uwezo wa kufanya kazi, ana miguu na mikono, kila kitu, lakini kila siku anakuomba hela ya saluni, kuomba hela nauli, anakuomba hela kila kitu.
Mm. Mm.
Huyu dada aliolewa na wanaume watatu akaachika na ana watoto, kwa nini ananiomba mimi same age hela?
Mm.
Ukimnyima hela ndo wanatafuta wanawake. Ukisema lesi hata sina tu ile kibinadamu una anatafuta wanawake, atawaposti, mama mtu atasapoti.
Mm.
Sasa hii ni ndoa au mimi kama nimekuja kukomeshwa? Unaona? Kwa hivyo vitu ndo vilikuwa vinanifanya nisiishi, nikatae kuishi na Abdul, ndo nikahama pale nikaenda kukaa kwenye hizo apartment za dola 2500.
Yes,
Alionipokea ule dada anaitwa Mena Lovely Homes. Yule ndo kanisaidia mimi kukaa pale na kuwa na akili ambayo itatulia.
Mm.
Yeye akaja akanifuata huko huko na still akawaleta watu hao hao pale. Kwa hiyo wewe mfano you want to heal, lazima uheal mbali, sio na watu wale wale.
Okay.
Alafu mimi nikawasamehe, nimewasamehe, tumekaa siku tatu tu ile December last year, tayari vitu vimeenda kwa mange, na tulikuwa watu wanne, Abdul, mimi, mama yake, dada yake. Unategemea mimi as a brand? Let's just be real, how am I going to trust these people?
Mm.
It's very difficult to trust these people kwa sababu kwanza they have nothing to lose. Fame sio kitu ambacho wao kwao kina faida, wanaona fame kuenjoy fame tu ile kama shobo shobo, lakini mimi fame zetu hizi ni brandi. Sisi mimi personally, sura yangu, sauti yangu, muonekano wangu ndio unauza.
Okay.
Yani hata wawe wanawake malaika, lakini wale wanawake wanapita hapo hamna mwenye time naye. Mimi nikitokea hapa Diva huyu na nitalipwa hela kwa kuongea au kwa kufanya kitu chochote, hao wanawake hawalipwi chochote.
Mm.
Kwa wale wanawake nao unakuta wanaenda kwa Abdul ni wateja wake, wanaanza mahusiano naye, anawachukua huko, analala nao, wanajifanya wake zake, sijui whatever it is. Baadaye wale wanawake wanaenda pale kwa ajili ya kutafuta, kwa ajili ya hizo mambo ya biashara, si vitu gani, wanaanzisha mahusiano na wanawake zake karibia wote kaanzisha nao mahusiano hivyo. Mimi alikuwa rafiki yangu, so the story was different.
Mm.
Kwa wale wasichana au hao wanawake wanakuwa na biashara zao, ushaelewa? Kwa wanaanza drama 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 kwa mange kwa mange, watapostiwa, watatagiwa, wanapata followers ili watangaze biashara zao. Again, who is being used here? Nani anatumika?
Okay.
Diva. Kwa mimi nakasirika, kwa nini mimi nitumike na yeye, nitumike na kila mtu? Mimi nilioana naye yeye kama yeye. Why kwenye hii ndoa ina involve sijui Chief Kiumbe, sijui samu, sijui whatever the fuck is. Why ndoa moja inahusisha watu wote? Mwenyezi Mungu anaona.
Mm.
Zamaradi aliniambia, Diva, tafuta maisha yako. Aliniambia, Abdul, ninavyomuona you have a long way to go because wewe ndo victim here. Anasema ina Zamaradi, watu waliongea naye. Zamaradi ananipenda na ninampenda sana. She wanted the best for me, na alinishauri ikiwezekana muache kwa sababu ni kila siku anakuumiza, atakuumiza zaidi, utakuja kugundua vitu, muumri umeenda too late na there is no future. Haya, Zamaradi, Fredi Vunjabei anasema viongozi au viongozi wengi makaka zangu wananisaidia vitu kibao kibao, wenyewe hawataki kwa sababu ya vitendo wanavyofanya, anaona aibu.
Mm.
Yule baba Chief Kiumbe, mimi nilikuwa nampenda, nilikuwa namuita my daddy, alikuwa kila siku ana sort out kesi zetu, mpaka nikasema sitaki tena, kwa sababu yeye mwenyewe aliniambia Abdul sio mwanaume. Yeye mwenyewe alisema Abdul ni mtoto, he's like a little boy.
Mm.
Kwa akili yake na matendo yake ni kila siku ni hivi hivi, ni muongo sana, habadiliki. Hivi vitu sio naongea tu, nina ushahidi navyo, voice nini, nimeko na rekodi. Alikuwa akimpigia Chief Kiumbe, kuna siku kampigia Chief Kiumbe, anamwambia Chief, mambo yangu hayaendi kabisa, yani nimegombana na wife at home, unajua yule mimi nikigombana naye kidogo mambo yangu anafunga hayaendi, unajua ile nyota yake ile, si unajua tena mimi hapa inabidi nikasome sijui kumkumu ya Habibu 100, sijui anataja vitu.
Mm.
Nikasema kumbe wewe ananisomea vitu, ananifanyia vitu, nikachome sijui nichinje sijui makuku.
Mm.
Akanisikilizisha, baadaye akaniambia, Chief, is this the man kweli unataka kuspend maisha yako yote na yeye huyu Abdul?
Mm.
Muongo, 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 mzinifu, mzinifu, kila siku vitu vipya. Chief Kiumbe kaongea na Abdul mpaka akachoka, akanyosha mikono. Kumi nikaona for me to be safe niwe mbali na ile cycle, ule mzunguko wa watu wake.
Mm.
Nikaucut off wote walionikosea na wasionikosea, nimeucut off mzunguko huo wote. Na yeye mwenyewe hata ile siku ya msiba, siku moja kabla nilimwambia I need a divorce.
Mm.
Na nilisema hata pale kwenye msiba nilikuwa very straight up.
Okay.
Lakini kesho yake ukatokea msiba and he was there for me, nashukuru. Even though he was there for the camera, and I keep on saying yes, he was there for the camera because you can see ile attention yake alikuwa na, yani kuna ile attention, unajua ile kuji Chris Brown fulani hivi, unaelewa?
Sema watu waliona kama mmerudiana kwa sababu mlikuwa mnasalimiana kwa furaha, bashasha.
Yes, tulikuwa wote, tulikuwa wote. Yes, tulikuwa wote, tulikuwa wote. So tulikuwa tuna sort out issue zetu za kindoa. So tulikuwa tumerudiana hiyo siku, na sababu tulikuwa tunagombana, mimi nataka talaka, lakini tulikuwa tunapatana tunagombana, yani kama ndoa zingine zilivyo.
Mm.
Kwa ile siku aliniambia, "You are my wife, I love you so much, mimi niko na wewe peke yako," maneno mengi, "You are my wife, my one and only wife," sijui unajua na maneno ile. And he was there for me that day and I really needed that comfort and he did comfort me.
Mm.
Hata kuniombea aliniombea, maana mtu pia ana mazuri yake. He was there for the moment.
Mm.
Neither nor pia he was there for the camera as well, because yeye anaishi huku, mimi naishi huku.
Mm.
Mimi siwezi kwenda kuishi kwa mtu ambaye hawezi kukaa nyumba zaidi ya miezi 6. Ile nyumba ni ya kupanga, hajanunua ile nyumba, kodi inaisha, mnaanza tena going back to square one.
Mm.
Na nilimwambia hivi, kama nakaa kwa vile, this is how inatakiwa kuwa, tutengeneze means za kujenga. Sasa mimi najenga na nyumba najenga na nimenunua tena kiwanja Kigamboni. I want to build a glass house taratibu hivi at the age of 40. Sasa I'm not 40 yet, I'm 36 this year.
Okay.
So nikasema by the age of 40 itakuwa labda umechoka, mtu unataka kustaafu, you have a place ambao mtaenda kupumzika. Kwa hiyo tujenge tukiwa tunakaa hapa, baadaye tuhamie kwetu.
Mm.
Lakini ni mtu ambaye huwezi kujenga naye kwa sababu hata historia
Kwa hiyo yote ulikuwa pia unafanya kwa sababu yake, unajenga ukijua kwamba kuna future, mnatakiwa mpumzike na vitu vingine kama hivyo.
nimeanza kujenga toka niko Clouds, lakini yeye na mimi we had plans, we had our future together. Hata hicho kiapo chetu cha ndoa ilikuwa ni yani mpaka kifo kitutenganishe, sijui amini amini, sijui tumekula hizo.
Mm.
Hivyo ndio viapo vya ndoa vile vilivyokuwa vimetokea. Kwa hiyo mimi nikawa najitahidi saa nyingine tu kuwa binadamu.
Mm.
Mamangu mdogo ananiambia msamehe, rafiki yangu yule Janelle anasema msamehe, yule pasta wangu Charles msamehe, ndoa ndo zilivyo, zina changamoto. Kwa watu wakawa wananiona mara nimegombana naye, mara narudi, mara nimegombana naye, mara narudi. Lakini nikaanza kuchoka. Kwa nini? Kwa sababu moja, matukio ya kujirudia ni hayo hayo.
Mm.
Yaani akiondoka kwa mwanamke huyu, Diva akijua mwanamke ataachwa, akishaachwa anatafuta mwingine. Kwa hiyo matokeo yake ananitengenezea mimi uadui na wale wanawake, alafu wale wanawake anakutana nao kwa njia za ushirikina za kwenda kurogana rogana huko, mambo yao ya tiba, si vitu gani.
Mm.
Kwa wale wanawake wanakuwa na hasira na nini? Kwa Diva arogwe na mama yako, Diva arogwe na wewe, Diva arogwe na michepuko yako, na hivi vitu vinaathiri.
Mm. Mm. Okay.
Ikafika kipindi sasa mimi napigwa simu hadi na mapasta wakina Malisa, wakina Charles kwamba tunakuombea, you are in a very bad situation, you are surrounded na uchawi uliopitiliza kwa ajili ya ndoa yako. Umeona vitu
Kwa hiyo alikuwa anakuchangia sasa kuna kukuroga.
wananichangia na kinachogombaniwa hapa ni nyota, sababu mtu apende asipende, mimi nyota kweli ninayo, tena ninayo haswa.
Okay.
We post story yangu afu uone mwanzo mlivyopost story yake, umeona ilivyoenda flow, umeona mimi nilivyo react.
Mm. Mm. Mm.
So who is the star here? Who has that thingy? Sasa kwenye haya maisha ukitaka mtu basi akupush hivyo kwa sababu kabarikiwa na Mwenyezi Mungu nyota, shirikianeni, fanyeni biashara.
Mm. Okay.
Mbona wakina Nandy they're doing it, na kina Billnass couple ya kuiga kabisa ile pale, kina Jay-Z and Beyonce. Lakini wewe unawaza hivi, yeye anawaza hivi, wewe unawaza hivi, yeye anawaza hivi.
Mm.
Ndio maana mimi nilikataa kwenda kukaa naye kwenye ile nyumba. Even the car, nimekununulia hii gari Crown nini, nilisema no, hii gari sijui kama imelipiwa yote, unaelewa?
Mm. Mm.
Kesho kesho kutwa sitaki, because niliwahi kuona hiyo situation once. Lakini it's not about umeninunulia mi Crown sijui baadaye umeenda kupangisha nyumba. It's about mimi sio mshamba, mimi nimetoka kwenye familia ya kitajiri, mimi nimeanza kufanya kazi muda mrefu, mimi kwetu sio maskini.
Mm. Mm.
So mimi gari Crown, unaniambia mi Crown, wakati mimi nilikuwa na ex wangu ana Range new model, nimekutana naye juzi, Range new model, umri wake kama huyo Abdul.
Mm.
He's very cute, ana sura nzuri, very handsome, lakini yule kaka ana utu, ana heshima nini, mbona brag yani, yaani afanye bragging.
Okay. Mm.
And still he was like, how is it though? How is it going? I was like, ah, man, I'm over it. This shit is on and off every day. Like, I'm so over it. I don't want it. So he told me I've been in America, nimerudi, I don't know the story going on, but you know what, Diva, focus on you and wewe kufanya kazi yako.
Mm.
That's what you're good for. Hivi vitu kama umeamua kweli, weka pembeni, weka pembeni. That is my ex.
Okay.
Handsome. He's loaded. He's fucking rich.
Mm.
Anaishi kwenye apartment zaidi ya dola 3,500 kwa mwezi. You understand?
Mm.
Haya, Mbona sijaenda kulala naye au kubusiana naye?
Mm.
Lakini yeye yani huyu akiona mwanamke yani anasisimka, nakwambia atafanya mbinu zote. Kuna siku alikuwa anasema hivi, yule Zari yule,
Mm.
mimi lazima nimtie kwenye mikono yangu. Anamhadithia mtu
Zari, unamaanisha Zari the boss lady?
huyo huyo, alikuwa anamwambia mtu anamshangaa kwamba wewe una mke, yani wewe yuko na wewe, lakini ana mawazo pia ya kulala na fulani, ya kulala na fulani, afu ni muongo, kwa anaweza pia akatunga uongo, umeelewa?
Mm.
Uongo, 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 uongo.
Okay.
Sasa mimi namwambia, kwa nini unapenda uongo? Ile nyumba umenunua milioni 500, nendeni kaulizeni ile nyumba.
Mm.
Ile nyumba imepangishwa, imelipwa si miezi 3 si 4.
Mm.
You understand? Kwa kuna vitu ambavyo mimi vingi sitaki kabisa hii ndoa.
Okay.
Kwa nini? Kwanza kuongelewa ongelewa na yeye. Watu wanaongelewa for business.
Lakini Dadiva.
Subiri nimalize. Watu wanaongelewa for business.
Mm. Mm.
Kama kuna biashara inaendelea unalipwa sawa. Lakini mimi naongelewa na yeye ambaye yeye ana push business zake za tiba, hela anakula mwenyewe na malaya zake huko, mimi nakaa mwenyewe najihudumia mwenyewe. Kwanza ndoa gani? Hebu nataka shehe yoyote aniambie ndoa gani ya Kiislamu mwanamke anajihudumia, mwanamke akiumwa ana bima ya Jubilee Insurance ajilipie, mwanamke alipe wasichana wa kazi, hata nguo zake zilikuwa nafuliwa na dada wa kazi au mimi nafua, mimi ndo I pay those maids.
Mm. Mm.
Sio kwamba hakuwa anachangia, yes alikuwa anachangia, alikuwa anatoa hela ya kula, lakini kuna yale majukumu makubwa ambayo mimi kama mwanamke nayabeba.
Mm.
Rent, kulipa rent.
Mm.
Alishawahi kulipa rent ndio sehemu miezi 6 and he was giving the money, lakini alikuwa anadanga na yule mama, anachukua hela kwa yule mama, anakuja ananipa mimi, analipia rent. Nilipogundua mimi I felt bad, kwa nini mimi niishi kwenye kivuli cha wanawake wengine?
Mm.
Kwa hiyo sasa mtu hivi, kwa nini usifanye kazi? Alafu dada yake tumbo moja aitwa Kurusumu aliniambia hivi, ujue sisi familia nzima tunakushangaa unapokuwa na mahusiano ya ndoa na Abdul.
Mm.
Abdul ni mdangaji profession by profession, anajulikana Abdul.
Huyo dada yake kabisa huyo.
Dada yake anaitwa Kuruthum na ninamtaja na ole wake akanushe na voice lake.
Okay.
Alisema huyu ndio maisha yake yote. Kwa hiyo Diva atakusumbua, huyu atakusumbua Abdul, lakini mimi naamini Abdul ni binadamu, atabadilika.
Mm.
Na Abdul is manipulative, you can see with the way anaongea, anapanga sana maneno. Nikaamini atabadilika, atabadilika, namuombea. Alafu hao wanawake wenye nywele mpaka kwenye matako, alivyokuwa anaumwa hamna hata senti ya kumtibia, watu wote wamemkimbia.
Mm.
Walikuwa wapi? Hivyo vitoto vya 2000 si vyenye adabu zao, watoto wa Uswahilini wale malaya wachafu.
Okay. Mm.
Abdul anavyoumwa yule mpaka anashindwa kwenda chooni, mimi naenda kumsaidia mpaka kumnawisha. Walikuwa wapi?
Mm.
Leo hii umepata visenti vya jua kali, wamekulipa, akili imekuruka, maskini akipata matako uliambwata. Ndio wewe tena malaya wote wa mjini kuchukua wanawake kuweka nyumba hii, kuweka wanawake nyumba hii. Umesahau kwamba mimi nilikuwa na struggle, na hii imepitia wanawake wengi wamepitia situation. Mimi nime struggle naye hana kitu yule, mimi nimekutana naye Abdul na yani maisha yake alivyokuwa na sasa hivi tofauti.
Mm.
Nime struggle naye kipindi kile ambapo tunaoana, Mungu anaona yeye mwenyewe shahidi.
Mm.
Sasa hawa wanawake wote walikuwa wapi? Wanapokukimbia ndugu zako ukiumwa, kipindi nawapigia simu hawaji nyumbani, walikuwa wapi? Na mimi sijutii, sijui kumhudumia mama yake, nimemhudumia yule mama sana, hana shukrani. Na namwambia yule mama Mwenyezi Mungu atamwadhibu.
Mm.
Anajua kwa nini naongea hivi, sababu ndio mtu wa kwanza kuporomosha hii ndoa.
Mm.
Alafu ni mtu ambaye anaswali swala tano, huwa anajiuliza anaswali nini? Umeelewa? Halafu walimkimbia watu wote usiku, mimi nahangaika naye yule Muhimbili pale hakuna dokta anasema Muhimbili huwezi kutibiwa bila kulipa bills.
Mm. Okay. Mm.
I paid the bills, ningemwacha. Mimi sijutii kutoa zile hela nilizokuwa natoa, lakini ilikuwa natumika kwa sababu naongea tena watu waelewe. The minute ambao hutoi huna, atatafutwa mwanamke ataanza kupostiwa, ndio ulikuwa unaona zile drama.
Mm.
Jamani mimi naishi humo ndani. Alafu umeona ule mdomo wake alivyokuwa anaongea, sijui Diva ana panki, sijui Diva, sijui mimi I am a diva, hivi nilivyo.
Mm.
Sio Mwarabu, sio Muhindi, sio Msomali, Mtanzania, very proud Tanzanian. And I'm a diva.
Mm.
Au wanawake wawe hata weupe mpaka kwenye mbingu, hawawezi kuwa diva. They don't have what I have. I have a special thing. I am very blessed. Wakitokea wao hapa na mimi nikitokea hapa, watu wote watafocus na mimi. Ndio maana nao wanakuwa na Abdul kufurahia hiyo fame, kuenjoy enjoy.
Mm.
Wakati mimi nahangaika naye usiku wa manane, watu wote nawapigia simu, Abdul anaumwa hoi, dokta anasema lazima niwe na msaidizi hapa, kwa sababu mwenyewe nilipanic. Walizima hadi simu. Kesho yake wananipigia tena, mmoja ndo ananipigia ananiambia nitumie 10,000 nikanywe bia.
Mm.
Nilimpata straight chumbani, nikamwambia huyu kakako ana akili, aulize hata unaendeleaje.
Mm.
Alikuwa ametengwa yule na familia, lakini mimi niliwa connect, kumbe nilikuwa naharibu, yani ndio nilikuwa najikaribishia karibisha ile balaa.
Mm.
Mtu ambaye ni mkweli kwenye maisha ya Abdul, na ninampenda yule baba mpaka nampenda kweli baba yake, ninampenda yule mzee kupita maelezo. Huyo ndo man of God.
Babake mzazi sasa huyo.
Baba yake mzazi ndo man of God, nakwambia ndo Mungu yule, wale walio Mwenyezi Mungu ni wale. Na Ricardo mimi aliniambia, Ricardo Momo aliniambia, Diva yule mzee ndo walio Mwenyezi Mungu. Yule mzee wewe lazima Diva kupende kwa sababu wewe msafi, unavaa mawigi, unapendeza, lakini roho yako ni zaidi ya hawa wanaovaa hiyo mitandio yake tungi hiyo.
Mm.
Kwa hiyo wakati mimi nahangaika naye wakati wa shida wa raha, au wanawake wenye manywele mpaka wenye matako, hao wanawake sijui watoto wa mwaka 2000 walikuwa wapi?
Okay.
Alafu asijifanye mtoto, ana miaka 32, ni mwembamba tu, angalia sura yake, you can even tell the face.
Mm. Okay.
Miaka 32 wanaume wanajitambua.
Mm.
Wanaume miaka 32 wanajitambua sasa hivi. Kwa hiyo okay, sawa, mimi labda aseme namharibia biashara.
Kwa
Wale wanawake wengine waliokuwa wanaongea, kwa nini wanaongea kitu hicho hicho?
mm.
Kwa nini usijiangalia kwenye kioo na kusema kwamba you know what, mimi nahisi nahitaji kubadilisha maisha yangu? Kwa nini ukitaka kutrend umuongelee Diva? Hana shughuli nyingine za kuongelea tiba zake hizo hivyo tiba. Kwa nini asiongelee tiba zake? Kwa nini kila siku aniguse? Na mimi nilipokuwa na hasira sitaki kuongelewa. Sitaki aniongelee. Kama alikuwa hajui, ni bora udeal na mwanaume mwenye hela na heshima zake kuliko kudeal na Abdul.
Okay.
Alafu alileta hizo system za kusema kwamba mimi namsaliti. Mwenyewe anajua mimi sina tabia hizo.
Mm.
Yaani mimi sina tabia hizo kabisa.
Okay.
Kabisa kabisa, yes. Ni kwamba kwa sababu he is a narcissist, tatizo lake na kugeuzia wewe. Kwa hiyo wanawake wote uliooa pale alipokaoa wanawake hata 50 au 100 yule, au wanawake wote uliooa wanakuzungumzia jambo hilo hilo. Kaenda afu anawafanyia hadi vitendo vingine kinyume kabisa. Ushaelewa hapo niliposema, sawa?
Mm.
Kwa hiyo hawa wanawake ushaelewa.
Kinyume.
Kwa hiyo hawa wanawake wakianza kuja mimi kunifuata, wanaanza kuniambia kanifanyia hivi, kanifanyia hivi, kanitumia, kama huyo anaozungumziwa sio huyo, sio mwembamba, sio mweupe, kamfanyia hivyo hivyo.
Mm.
Huyo mwingine, kuna mwingine mweusi sio anatokea Iringa huko, ni house girl analala naye, sio kamuoa, si mwezi mtukufu, nasikia hizo story pia. Anamfanyia hivyo hivyo. Ana wanawake wengine wake za watu.
Mm.
Mungu ananiona na hapa, yani na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hivyo vitu ni vya ukweli, na hivyo vitu ndio vimenifanya nitoke kwenye hii ndoa. Sitaki, ataniletea magonjwa Abdul. Mwanaume gani anameza zile dawa za UTI zile kila siku anameza? Mpaka mimi nikamwambia, wewe mbona kila siku unameza dawa za UTI?
Mm.
Mwambie achane na mimi, sitaki. Na anasema mimi sijawahi kumuomba talaka, nilimfuata na makaratasi mbele ya ndugu zake akakimbia. Juzi kaja hapa nimemtamkia sikutaki, sikupendi, sitaki ndoa na wewe, nipe my divorce. Pale na huyo Samu alikuwepo, huyo Samu anamrekodi, tunafika ndani yule Samu anafurahia.
Mm.
Anasema tabia zake mimi mwenyewe zimenichosha, kwa hiyo nimeona bora tu sisi tumeamua vile. Ungemsamehe ningekuwa disappointed. Leo hii hao hao wanaomzunguka ndio hao hao wanamgeuka.
Okay.
Ndio hao hao wanamgeuka, wanakuja wananiambia mimi vitu tofauti.
Mm.
Ndio maana mimi nikataka nisikaraishe roho yangu, nikaona nikae nao mbali. Mimi wenzako nina future nawaza. Nataka niwe na mume na mtoto na maisha mazuri ya heshima na ndoa ya heshima, hamna ndoa ya hivi.
Mm. Mm.
Yeye anawaza waza maisha yake, wewe afanye hiki, aende kwa huyu, aende kwa huyu, anaruka ruka, hayo ni maisha yake. Mimi I want a proper marriage, a proper husband with respect na familia ya mtoto.
Mm.
Mimi sio mgumba kushindwa kuzaa mtoto, na ninafanya treatment kila siku. Nilimwambia kuna siku nimepata ujauzito, nimpigia
Okay. Amelalamika pia kuhusu mtoto kwamba ni sababu.
sababu nini mimi nitapataje mtoto kila siku wewe unanitia mimi stress?
Mm.
Na tuliambiwa kabisa na daktari kama unafanya hizi treatment, yeye hadi aliandikiwa ratiba, mtafanya hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi, mtafuatisha hiki, mtafuatisha hiki, mtafuatisha hiki, lakini muda wa kufuatisha hivi vitu anadanga na wanawake wengine nje.
Okay. Mm.
Muda wa kufuatisha hiki kitu anaenda kulala na wanawake wengine. Muda wa kufuatisha kwanza mikosi ni nuksi. Yaani mimi nikiwa naye mambo yangu mpaka nikasema hivi huyu vipi? Kwa sababu wale wanawake wanaenda pale kwa ajili ya kutibiwa matatizo yao, majini si mashetani wana nuksi.
Mm.
Unaenda kulala nao, unabeba ile laana yao unaniletea mimi ndani ambaye sina mambo hayo.
Mm.
Mtu huyo akikuletea ukimwi, hicho ndo kinanifanya niogope maradhi.
Okay.
Sitaki maradhi, nimeenda kupima mzima, sitaki maradhi. Sitaki kukaa na mtu ambaye leo naambiwa kamuoa huyu, kesho kutwa kamuoa yule, kesho udili na michepuko yake aende kupeleka habari huku, ikishaachwa michepuko inakimbilia kwa mange, kesho kutwa huyu, kesho kutwa.
Mm.
Sitaki. Mimi naamini kwa mwenye mwanaume ambaye anaweza kutulia na mke wake mmoja na wakatengeneza maisha.
Mm.
Na nimelelewa hivyo. Mimi nimelelewa kwenye familia ya Kikristo, born and raised. Nimebadilisha dini kwa sababu yake.
Oh.
Hilo jina la Raihana ni kwa sababu yake.
Kwa hiyo kama ulinileta kwenye dini kuninyanyasa mimi mpaka nione dini mbaya kwa sababu yako, hapana.
Okay.
Pita kule, nipite kule.
Unaitaka talaka.
Ninaitaka kwa nguvu zote, na akinipa nitabeba bango, yani nitaenda kuwekea, nitaiprint, nitaweka hivi. Kwa sababu nimeitaka muda mrefu sana, hanipi.
Okay.
Tabia mbaya kila siku, tabia mbaya unafanya, yani wewe ndio ufanye ushenzi, wewe ujifanye wewe mwema kwenye TV, na diva haya na panki.
Mm. Mm.
Unamng'ang'ania wa nini? Mpe talaka zake. Mfupi mweusi na mwili mwili kidogo, mpe talaka zake. Mbona unawaacha hao ambao ni warembo, unang'ang'ana na diva?
Mm.
Awe na adabu, hana adabu, hana hekima, hana heshima. Kule shehe yule anajiita shehe, shehe uko vile mashehe.
Mm.
Hivi mimi mfano mimi binafsi naenda kwa Abdul kujifunza nini? Anamuita mke wake wa ndoa ambaye bado hajampa talaka, ana panki. Sijui hivi yale maneno anaongea, afu eti unataka mimi nikuheshimu. Mimi ukini disrespect, I fucking disrespect you back.
Mm.
Mimi moto ni moto, yaani sasa hivi nishachanganyikiwa, nina roho ya kijeda. Sitaki upumbavu wake, asiniletee upumbavu wake. Asiniletee upumbavu wake kwenye maisha kabisa. Mimi najitegemea kila kitu. Sitaki kukaa chini na umwa kwa sababu yake.
Mm.
Sitaki kupata matatizo kwa sababu nililia huko zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi mimi nishabadilika.
Huwezi kulia tena.
Hapana, kwa kweli. Ifike, siwezi kabisa. Ifike kipindi jamani tuonane huruma.
Mm.
Alafu mimi nimepata msiba, naweza kaniona niko hivi, lakini moyoni moyo wangu umevunjika vibaya mno. Yule aliyokufa ni baba yangu.
Mm.
That is my godfather. Umeelewa? Kila siku nalia.
Mm.
Unipi hata, yani hanipi hata break. Anamwona kwa sababu ameniona nimecheza nyimbo, nimekuja ofisini na enjoy, natoka, moyo wangu umepasuka katikati pa, so I don't feel anything. Yani sijisikii chochote kwenye moyo wangu, mapenzi na mtu yoyote.
Mm.
Kwa aniache akakae huko kwa hao watoto wenye heshima wa 2000 watakaomnyenyekea wambusu miguu, watoto wao au matakataka zake ndo aende huko. Mimi ni Diva the Bawse, asiniletee upumbavu.
Mm.
Nina uwezo na nilikuwa na uwezo na nilimheshimu kama mume na kumtreat kama mume 100% yule nimemtreat.
Mm.
Alivyoanza ushenzi wake, mimi sikuwa tena the same. Mpigaji anapiga, anatukana, anaweza akaamka anajipikia, yani si mna jiko moja,
Mm. Hapo mpigaji yani alikuwa anakupiga?
anapiga na alama mimi, na hata wanawake wengine alikuwa anawapiga, hata wafanyakazi wa ndani alikuwa anawapiga.
Oh.
Mama yake mzazi amewahi kumpiga makaburini Moshi. Kama mimi nadanganya, watafute ndugu zake kawahoji.
I see.
Amna ninachodanganya, unanisikia vizuri?
Ah, no.
Nendeni Arusha kwao muulize hizo historia.
Mm.
Kwa mtu wa namna hii wanamuona mzuri because Abdul is really cute, you know?
Mm.
Ana dress up vizuri, well presentable. Kwa anavyoongea hivi utakuwa mashallah, mwanaume si ndio huyu?
Mm.
Ishi naye kama hujamrudisha. Si hao wanamshindwa.
Okay.
Sitaki, I really need a divorce. Serious, I can't do this shit anymore. No.
Lakini Dada Diva,
Mimi namwache.
kwa kile kiapo ambacho mmeapa, hamuoni kwamba ni muda sahihi sasa wa kuyamaliza na mkaishi kama zamani?
Tushamaliza sana.
Mm.
Kila siku tunamaliza nini, anarudia matendo hayo hayo.
Sababu naye anaonekana anakupenda kwa sababu unaomba talaka lakini talaka haitoki.
Yani that is not love.
Mm.
You can't love someone you are sleeping with different women every day. What if even wanaume unalala nao? What if hata wanaume unalala nao? I can't even trust him around akiwa na dada yangu wa kazi, kwa sababu alishawahi kumshika matako dada wa kazi jikoni.
Mm.
Dada wa kazi anasema mimi nimeishi na dada wa kazi yule 5 years hajawahi kuongea hivyo, kwa nini aongee sasa hivi?
Eh.
Na mimi sija pick side, nikamwambia dada, sikia, namjua mwanaume ni mshenzi, kaa hapo nione anakusogelea yule.
Mm. Mm.
Wewe Abdul mjui, uliza, unajua nyinyi you guys need to do research.
Kumbe alikuwa anatembea mpaka na wafanyakazi wa ndani.
Na hata wanawake aliowaoa wengi maids, hata Sabrina alikuwa dada wao, mfanyakazi wao wa ndani. Ndio maana mama yake anasema Sabrina alikuwa mchafu ananuka kwapa, alikuwa mfanyakazi wao wa ndani.
I see.
Hata mwanamke alikuwa alimpa mimba sio na mtoto unasikia kazaliwa wa kiume huko, ni mfanyakazi wa ndani, maid aliyomleta pale. Hata huko kwao Arusha amefanya hivi vitendo, huko Zanzibar usiseme. There is nothing mimi nadanganya.
Mm.
Nimempa nafasi nyingi sana, nimesolve out haya matatizo. Alafu wewe unataka kusort out issue ya familia ya kindoa, namtafuta Sam mwanamke.
Mm.
Sam ndugu yangu mimi. Sam nimekutana naye kwa sababu nimempa interview aelezee mambo ya mahusiano namba. Sio ndugu yangu mimi.
Okay.
Mimi sina wazazi.
Mm.
Aliniokota mimi yule, si anakujua sehemu ambako anatakiwa kwenda kufanya taratibu.
Mm.
Pata taratibu.
Hebu aende huko asinichoshe. Mwambie hivi, anasikiliza this interview.
Mm.
Mwambie nataka talaka yangu.
Yeah.
Yaani ninaitaka, naitaka na ninaitaka tena. Sina bwana, sina nini.
Okay.
Nikimalizana naye sasa ndo ataona mziki wangu. Nitamintroduce mwanaume mpya, watu ndio shemeji yenu jamani, oya huyo huyu. Kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anaweza kuishi maisha ya hivyo jamani, tusidanganyane.
Okay. Mm.
Umekaa ndani, umetoka kumfulia mtu, umempigia pasi, umemwandalia chakula, mume wangu karibu, nampenda nini. Nusu saa nyingi Mange anaposti video, yani anamwambia mwanamke mwingine, yani unanichanganya na tako yako na kupiga vibao, wewe ndio unaniwezea, nimekumisi sana. Mwanamke huyo anamsema jana mke baya, bila mindevu nini. Mwanaume ambaye anadhalilisha wanawake, angalia kauli yake anayoisema. Kwa sababu maneno hayo machafu aliongea kuhusu Sabrina, maneno on public kwenye interview, maneno hayo machafu aliongea kuhusu yule mama.
Mm. Okay.
Haya, leo kaja Diva sio ya panki sio nini. Huyu na Diva nilikuwa sina panki, na nywele zangu natural, hazina hata dawa. Lakini ndo Diva huyu ambaye ukiumwa anahangaika na wewe, ukiwa na matatizo Diva yuko pale, ila ukipata hela, ukiwa na raha tu utatafuta hela ukapange nyumba huko, ununue gari, ule zako, ununue manguo, maperfume, huyo.
Mm. Okay.
Hapana, kwa kweli, yani this has to end. I know my work.
Dadiva,
Yeah.
samahani, unaweza ukaniruhusu nikamwadi hapo ukamwambia chochote kitu?
Yani I just don't love him. Mweke hapo.
Basi dakika moja, ngoja nijaribu kumwadi kama atakuja, alafu umwambie kitu kutokana na hicho ambacho kimeendelea.
Mweke. Na ninachokea nikimaliza nakata simu.
Sawa, ngoja nimtafute hapa. Du, Dadiva.
Na bahati nilikuwa namsubiria na ningemwambia I fucking hate you, I don't love you, I told you this juzi wakuja ofisini, I want my divorce.
Mm.
Akatafuta watu wengine, akacheza anapocheza, mimi nimechoka. Jamani, jamani, kuna siku yani jamani hivi vitu, Mungu wa Rabi, namshukuru Mungu kanitoa kwenye ile familia. Hivi unajisikiaje?
Mm.
Dada yako anamuita mke wako, anamwambia huyu mdangaji huyu, maisha yake yote unakaa hapo umeolewa naye.
Mm.
Mimi nakwambia Diva, hapana, tafuta maisha yako.
Sasa. Mm.
Unatumia picha, unamwona mwanamke kaja naye jana nyumbani, unamwona mwanamke kaja naye jana nyumbani, unamjua mama fulani, yule mama sio anaitwa nani, mama mtu mzima huko, alikuwa anakaa Kigamboni huko, alikuwa anatembea naye mama mtu mzima na watoto wakubwa na mume wake sio huko Arabuni.
Mm. Mm.
Unajua how did I even know mambo yake mengi?
Mm.
Because hata anti yake Bilvani alikuwa anatembea na anti yake Bilvani, kamchuna hela, baadaye kamwacha mama watu mtu mzima.
Wewe.
Kitu gani inadanganya? Unajua vile vitu vinavyotokea si kwa Harakeli, kwa PDD, hawa watu wakiruhusiwa watoke hapa mbele, watu watajua kama mimi nasema ukweli au nadanganya.
Mm. Mm. Sasa.
Na hapa kwenye nalitaja jina la Mwenyezi Mungu, Mungu ananiona, mamangu nikamfukua kaburini, hamna kitu nilichowahi kuongea kuhusu Abdul cha uongo. Na nilikuwa nampa nafasi kwa sababu niliamini atabadilika, lakini he's very unpredictable, hawezi kubadilika.
Okay.
Na siwezi kuriski maisha yangu kwa ajili ya mtu mmoja. Hapana. Hell no, I am a diva man.
Sawa.
No.
Dadiva,
Yes.
nakumbuka interview ile ya mwanzo, Abdul alishia kuongea kitu kwamba unapofanya interview na Diva basi huwa mara nyingi sana anaongelea upande wa mabaya tu, lakini kuna mazuri mengi ambayo ameshawahi kufanya akiwa na wewe, lakini huyaongelei kabisa, tena ni mengi zaidi kuliko hata mabaya yake. Kuna kauli hii una kitu gani cha kutuambia?
Abdullah ana mabaya mengi kuliko mazuri yake.
Oh.
Lakini pia ana mazuri yake. Yaani ni mtu ambaye watu huwa wanasema Diva anamuonga Abdul hela, lakini Abdul mimi si kumpa hela.
Mm. Kweli?
Yeye ndo alikuwa ananipa mimi hela. Yes, alikuwa ananipa mimi hela. Na hela hizo anazonipa ndio huko anatoa huko kwenye shughuli zake au kwa wanawake. Unaelewa?
Okay.
Hilo labda ni zuri lake ambalo naweza nikasema. Mimi nilichokuwa nafanya ni kuplay part za nyumbani, household, zile vitu vya nyumbani, chakula, sijui kodi, kwa sababu lazima I have to live a very good life, eh? I'm working hard for it.
Mm.
So hivyo vitu ndio ambavyo mimi ninafanya. Siwezi kwenda kwa sababu alinipelekaga kuishi Magomeni, like I was like, I can't live at this place. Magomeni, mabaa, nini napita, I'm a diva, I'm a brand, I can't do that shit. Ushaelewa? Kwa mimi na kaza zangu pale.
Mm.
Kwa hiyo yani vitu vingi ambavyo yeye alikuwa anafanya. Kingine kizuri, alikuwa na mimi wakati wa msiba, ingawa alikuwa pale for the cameras, and I keep on saying that, but he was there for me kwa sababu nilikuwa really hurt, nilikuwa nalia sana tena kupitiliza, nilikuwa nimevimba uso yani ile ni, yani ni sijui nikwambieje, he was there for me.
Mm. Mm.
Hata tulipokuwa Tarakea alikuwa ananipigia simu ananiambia what's happening, what's really going on, hivyo yani ehe, he was just there for me.
Mm.
That is something else ambayo. Alafu kitu kingine ambacho ninakijua kwa 100%, ana uwezo wa kumwacha mtu kwa sababu yangu.
Mm. Oh.
Yes, yani nikikasirika ile kabisa, I'm very pissed off, huyo mtu amalize 2 hours.
Mm. Anaachwa.
Yes, lakini anakuwa ni yes.
Ilishawahi kutokea hiyo?
Hata yule mama alimkaa na polisi, alimwambia wewe, mimi sijawahi kukuoa wewe, mimi wewe ulikuwa mteja wangu, huyu ndo mke wangu wa pekee na unamgusagusa mke wangu nitakuchenjia, usiamini. Yani alibadilika, yani alistand with me, na ile pale kila mtu alimpongeza, kuanzia rafiki yangu Janel Zamaradi pale, watu wakasema yes, now Abdul is back.
Mm.
Sasa Diva, tulieni, mpange maisha, mtengeneze maisha. Hatujamaliza wiki mbili, balaa. Na ni ndoa pia ambayo inapigwa vita ya ushirikina, you understand eh?
Okay.
Yes, lakini pia kitu kizuri kingine kuhusu yeye, anampenda babangu sana na babangu anampenda Abdul.
Okay. Mm.
For that I think babangu anampenda Abdul kuliko hata anavyonipenda mimi.
Ah.
Ehe, na yeye baba yake ananipenda mimi sana kuliko anavyompenda Abdul.
Asa.
Yes, kitu kingine
Sasa Diva kama vyote mpaka wazazi wanabariki hivyo, upendo ni mwingi.
sasa ni wazazi mfano no, ni upande wa wanaume, yani wanaume ndo that, my dad and his dad, lakini upande wa mama yake, ah, man, terrible.
Myamalize tu Diva.
Sitaki hata kumuongelea. No disrespect, but no, mimi pia nitakuwa mama, nitakuwa na mtoto wangu, nisingependa mtoto wangu niingilie ndoa yake in a way ambayo nafanya vitu extra.
Mm.
Ushaelewa? No, I don't need that. Na kila siku yule mama namsamehe, anasema Mwenyezi Mungu, huyu tiki yeye mwenyewe tu, yani Mungu wewe mlipe, yani Mungu mwenyewe amlipe yule mama, kwa sababu hajanifanyia mimi tu, amewafanyia pia watoto wa wanawake wengine.
Mm. Okay.
Not fair, not right, yeah. Lakini pia kitu kizuri kuhusu Abdul kingine ambacho nina uhakika nacho, licha ya uchafu wake wote, licha ya uchafu wake wote wote wote, lakini ni mtu ambaye huwa anaswali.
Mm. Mm. Okay.
Yes, anaswali na
Anamtanguliza sana Mungu.
anafanya zile dua, yes, na anatoba ila anatubia, lakini akitoka pale tukio.
Mm.
Kwa hiyo hata huwa saa nyingine najiuliza, yani why anafanya hivi vitu, yani kwa nini unaswali unamtumia Mungu alafu unafanya vitu vile vibaya? Kwa sababu ukiwa Muislamu na ni mtu wa Mungu lazima uwe na hofu ya kutokumfanyia mtu kitu ambacho wewe usingependa kufanyiwa. Kwa mfano mimi ningekuwa ni yeye, anasikia Diva leo kaenda kakazwa huko, sijui jamaa gani Diva kaenda kakazwa, angejisikiaje?
Yeah, of course. Mm. Mm.
Sasa yeye kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Alafu kingine anapenda kuwa na nyumba nyingi nyingi, yani hana yani maisha yake yani hayana mpangilio.
Mm.
Yes, kwa sababu anakuwa
Kiufupi ni ya haya.
mfano, sijui nikwambieje,
Unaikumbuka nyimbo ya Yahaya, ile ya Yahaya ile. Yahaya unaishi wapi?
ya Lady JP.
Eh.
No, anakuwa hivi, yani hawezi kuridhika muwe na nyumba moja.
Mm.
Atatafuta ofisi, lakini hiyo ofisi itakuwa kama nyumba ili afanye mambo yake, ili afanye mambo yake, na anayafanya.
Wow, okay.
Na ushahidi upo, kuna wale wanawake walikuwa wanaongea kwamba alikuwa anafanya nao mapenzi kukiwa na Kurani juu, sijui vile wale wanawake Diva akiwa ofisini, ikifika saa 6 anasema mke wangu anarudi, ondoka. Hizo vitu vipo mpaka sasa hivi. We are legally married and kidini pia we are still married, lakini mimi personally I want the divorce kwa sababu inanibana pia. Inanibana kwa sababu wanaume wengine wanasema huyu mke wa mtu, yaani kila mtu anaweka bado ile mke wa mtu.
Okay.
Kwa hiyo unajua wana matatizo yao ya ndoa huko, lakini still ni mke wa nani? Wa mtu, hajapewa ile divorce. Kwa akinipa ile divorce ataacha sasa wale nao waje wanipose, wanitolee mahari, wanioe. Na mimi sasa na mume huyu ni enjoy mume tofauti kama anavyohangaika hangaika. Alafu kingine kizuri kuhusu yeye ambacho sijakimention
Mm.
ni mtu ambaye yani hata alikuwa ananileta ofisini, ananisubiria nje.
Anakea sana.
With me kuna vitu alikuwa anafanya, yes, ambavyo unaona He really cares, atakupigia video call.
Mm.
Ana wivu. Yaani mimi ananionea wivu. Yaani kuna siku mimi niliandika single lady, katoka kufanya interview na Rick Media hapo.
Mm.
Oh, sijui bibi si matako gani.
Mm.
Mimi nikaposti single lady, sijui jimbo liko huru, akanitumia bonge la message, mke wa mtu unaenda kuandika hivyo uniheshimu.
Mm.
Nikamwambia bro, vipi si umetoka hapo kuongea ongea kwa Rick Media vipi tena?
Mm.
Unaona hivyo. Na kuna message niliona kamtumia huyo mtu wake anayemwamini, anamwambia hivi, kwa sababu yule pia ana uwezo wa kucontrol ndoa, sijui mahusiano hivyo mambo yao hayo.
Mm.
Akamwambia ni sitaki ndoa yangu ivunjike kwa gharama yoyote, fanya chochote unachoweza, mfunge mke wangu asiwe na wanaume wengine, sijui mimi nampenda ndo mwanamke ninayempenda. Niliprove kabisa hii namba yake, lakini akija Instagram huko mwamba huyu hapa pembeni huku anabembeleza.
Mm.
We nini? Mimi I believe a real man, eh? Umekosea, una matatizo, mface mtu mwenyewe, usitumie watu pembeni.
Okay. Mm.
Kamface mtu mwenyewe. Mimi nimeolewa na watu, mimi na wewe ndo tumeoana, face me.
Mm. Mm.
Simtumie watu mimi.
Okay.
Yule vipi yule anipe, yani mimi I need a divorce and there's no way out. Hamna chochote.
Mnawasiliana lakini dada?
I don't talk to him, nimemblock kote. Hii wiki ya pili toka ile baada ya msiba siku kama 5 mbele nilimblock kote.
Ah, I see.
Sitaki hata kuongea naye, yani I don't want to talk to him. Lakini juzi alikuja
Sasa hiyo talaka yako utaipataje wakati hata mawasiliano hamna?
kwa sababu I asked for it mpaka kumblock kwa sababu anakataa kunipa. Na juzi amekuja, nimeonana naye na tumekaa pale tunaongea, nimeinsist sitaki chochote na wewe, nataka my divorce. Nimeenda kumuona live na karatasi pale, kakake alikuwepo na peni, Abdul niandikie my divorce, kakimbia.
Mm.
Anasema hajawahi kunifuata kuniomba hiyo divorce sijui nini. Nimemfuata so many times. Tumekaa kikao na Zamaradi, nika insist I really need a husband ambaye yule ambaye wanamuona Instagram yule, that is the husband I need. Huyu ambaye anaishi humu ndani na mitaani, this is not the husband I need.
Okay.
So akiwa yule mwanaume ninayemuona kwenye mitandao anaongea vile vizuri, nitabadilisha maamuzi yangu, lakini akiendelea kuwa mwanaume huyu gari la taka zoa zoa, hapana.
Mm. Okay.
Hiyo I said it and I made it very very clear.
Ila ikatokea labda akasema bwana, hem tukae tuyamalize vitu kama hivyo havitojirudia, ina maana
Vishafanyika sana, vishafanyika sana na tunamaliza anarudi kufanya mambo yale yale.
okay.
Sasa mimi nimechoka, naona ni kama mchezo.
I see.
Na hao wanawake anawakaa na kwa juzi kakaa na mimi sijaoa mtu yoyote, sijui nini nini, nasingiziwa, nataka ni heal, my heart is broken, nina maumivu, na maumivu. Una heal juu ya viuno vya wanawake. Ukibadilisha mwanamke mweupe kesho mwanamke eti mimi nisiongee, eti Diva nikosea adabu. Na kukosea adabu na kuambia ukweli.
I see.
Ana ile mentality ya kimwinyi kwamba mwanaume ni mwanaume, wewe this is a new generation.
Ila unampenda Dadiva.
Lazima uhizo. Kwa sasa hivi I don't love him at all. I have nothing kwake.
Kweli?
Yani si feel chochote. I swear to God, si feel chochote kwa Abdul wala mtu yoyote.
Upendo umeisha.
Yani sina upendo naye wote kwa sababu it was too much. Yani kanifanyia vitu vingi ambavyo vimeenda vimekata hivi. Kwa hizo hizo nazi zake anavunja vunja, chinja chinja mbuzi, kondoo, sio vitu gani, mimi nikae sawa, sio anachoma sio matarasimu hao wenzao wanamtumia message yake, wanafanya nao hizo dua.
Mm.
Oi, hazisaidii kwa sababu anayeharibu ni yeye, sio mimi. Kwa kama anataka kujisomea madude ajisomee mwenyewe, abadilike tabia. Mimi aniache kama nilivyo mwenyewe. Babu yangu sasa hivi kasema, sikiliza, nione mtu anakugusa.
Mm.
Je, wewe umeona hivi nilivyokuwa sasa hivi?
Kwa babu ameweka ulinzi.
Tena 100%, tena kasema mtu yoyote akiendelea watazikana.
Mm. I see.
Sababu wao nia yao si mfano kukumaliza, wataondoka wao.
Mm.
Kasema babu yangu kama hii ndoa kweli, ndoa kweli Mwenyezi Mungu kaipanga.
Mm.
Kama ni mtu ambaye ndo Mungu kakuandikia itarudi.
Mm. Mm.
Kama sio Mungu kakuandikia kwa ajili ya matendo yake, mimi mjukuu wangu nasimama, mimi mtu wa Mungu nasimama, nataka nione the end.
Mm.
Lakini safari hii hamna uchawi, hamna chochote kitakachokuingia.
Hakugusi mtu.
Sasa kama mtu anataka sijui kurekebisha ndoa, yeye mwenyewe ndio awe responsible bila kutumia hayo madude. Sababu ndo akitumia ndo anavuruga yani. Unajua kwa sababu tayari mimi niko protected.
Mm.
Ndio yani akitumia madude ndo namchukia. Sababu tayari niko protected. Sababu ilibidi niwe protected kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinatokea mimi mpaka nikasema kweli uchawi upo. Na mimi pia nina familia.
Okay.
Babu yangu uko hai, hawezi kuona kila siku mjukuu wangu. Hivi kwa nini mtu msiishi maisha ambayo mtajenga nyumba, mtatengeneza familia, mtafanya biashara? Mkifungua biashara ya chakula, anakula hela, anauza vyombo vya chakula, yaani sijui maskini karogo la mtoto, sijui ana laana gani, mimi sielewi.
Mm.
Baba yake kaongea, kuna siku baba yake, baba mimi namuita baba, alimwambia Abdul, mwanangu, mimi naitwa Salim Darweshi Mtimkavu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo nyota unaoringia unatembea mabega juu ni ya huyu mwanamke, sio yako mwenyewe, unajijua.
Mm.
Akamwambia hivi, kiburi na dharau unazoleta kujivimbisha vimbisha sio vyako, ni vya huyu mwanamke mwenyewe, unajijua.
Mm.
Mimi mwenyewe ningekuwa kijana nirudishwe niwe kama umri wako, ningemuoa mwanamke.
Mm.
Akamwambia wenzio kule zawiani, sio wanazawia, wakiswali wanasema Mwenyezi Mungu tupe mwanamke kama Diva, yule dada roho yake ilivyo. Lakini wewe unachukulia mwanamke kama vile you deserve to be with her.
Mm.
Maana anajua Kiingereza yule baba. Kama like you deserve to be with her.
Mm. Mm.
Siku akiondoka katika maisha yako completely, akili itakukaa sawa. Alimwambia akasema, mimi ndo mwanamke nampenda, ana radhi zangu.
Okay.
Muulize babake anapenda nini, hajui. Niulize mimi nitakwambia anapenda nini, anakula nini. Najua ratiba yake asubuhi mpaka jioni, kwa sababu nimeishi naye.
Mm.
Na anampenda babake, yes.
Well.
Lakini kuna vitu ajui, alikuwa ajui kama anapenda Pringles. Alikuwa ajui kama anapenda Pringles.
Mm.
Na yule mzee akila chakula ananibakizia mimi nusu, ambakizia Abdul. Akila sambusa anakula nusu, ananipa mimi nusu.
Ah,
Mbona ampi yeye nusu?
I see.
Mimi sitaki ndoa mwenzangu, hata sitaki kabisa, sitaki, sitaki, sitaki kabisa, sitaki. Na kulazimishana mimi unazovaa sometimes, hata nilikuwa navaa before hajanioa, navaa ndani sababu nakuwa niko yeye na mimi na yeye, I need freedom.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nyumba inajaa watu kibao, kwa hiyo inakulazimu wewe kuvaa usungi, unalazimishwa, it's really hot, unalazimishwa kuvaa usungi au usipite sebleni.
Mm. Mm.
Unaweza tu ukasema umepita mkono hivi, mkono wako labda unachezea vidole hivi, yeye tayari roho inampasuka.
Mm. I see.
Sasa maisha gani unakuwa insecure life?
Hauna uhuru.
Hakuna uhuru hata tena, yani hakuna uhuru, yani kuna vitu vingi vinatokea, hakuna uhuru. Mimi sikatai wageni, lakini njooni mtembee, tukaeni wiki, muondoke.
Mm.
Mnakaa hapo mnafanya nini? Mimi nataka kama mimi nikae mimi kwa na mume wangu, ni mimi na mume wangu, tukae tuwaze maisha yetu, tupange maisha yetu. I've never raised in extended family, you understand? Kwa hiyo mimi naamini kwenye familia ni wewe na mke wako mtatengeneza watoto.
Mm.
Mbona I was very okay kuishi na watoto wake. Kaambia wachukue watoto wote walete, mimi nitawalea wote hata kama wako 10, lete.
Okay.
Sababu ni nini?
Mm.
Ni watoto wako, hiyo ndio ina complete sasa baba, mama na watoto. Lakini yeye anaweka watu baki, yani watoto anawatoa huko kwa watu wengine anawaweka pale.
Mm.
Vijana sio anawatoa watu wengine analeta pale, anahudumia watoto wake mwenyewe hawahudumii. Kwa hizo tabia mimi zinanifanya niseme siku mimi nikiwa na mtoto huyu kama watoto wengine alivyowafanyia, mtoto wangu naye atamfanyia hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo inanifanya niogope. Mimi nahisi yule, nahisi anahitaji.
Okay.
Kuna siku niliongea na Sadaka akaniambia anaamini Abdul kaletwa na Mungu kwangu ili abadilike.
Oh.
Na nikaongea na baadhi ya wachungaji wakasema hivyo, tunaamini Abdul kaletwa kwako ili abadilike kwa sababu ndoa yenu ni imeandikwa sijui mbinguni. Unajua mambo ya wachungaji.
Mm.
Kwa hiyo sisi kwenye dunia hii ya kileo hatutaki kuvunja ndoa, anachofanya tu ni maombi. That is what they're saying.
Mm.
Aunty Sadaka aliniambia, nikapambana, nikaamini usemi wa Aunty Sadaka, nikaishi kwenye yale maono ya Aunty Sadaka, lakini nikasema hapana jamani, nitazidi kuumia, nitafubaa mtoto wa watu na uzuri wangu wenzangu.
Mm.
Nisije nikafubaa, yani maisha yakanitoka kabisa akili kwa sababu ya mtu ambaye hawezi kutulia na mwanamke mmoja.
Okay.
Mtu ni rahisi kukuletea magonjwa kwa sababu ana wanawake wengi, anahangaika hangaika nao huko.
Mm.
Afu muongo. Mimi nimetulia, mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi niko na wewe tu, lakini ukitulia ukawa mwanamke ambaye utanisikiliza, tutajenga maisha. Kuna siku alinitukana mitusi, nikamwambia unijui, na mimi nikamfunulia mitusi. Ukitaka kuongea kwa heshima, ongea kwa heshima.
Mm.
Ukitaka akitaka kubadilika kama mtu heshima, tuongee kwa heshima. Lakini ukiniletea mimi uhuni wako huko Magomeni, niletee mimi, we mwenyewe nakuwa mtanga kabisa.
Mm.
Huyu hapa ajifanya ajui kabila langu. Yaani yeye kabila gani? Kabila lake na langu si hilo hilo.
Okay.
Ajitia Mwarabu ana Uarabu gani ule?
Kwa hiyo ni kabila gani?
Yeye mwenyewe ni mtu wa Tanga.
Ah.
Baba yake ni mtu wa Mombasa aliyekulia Tanzania.
Mm.
Mama yake ni mtu wa Tanga Mbondei.
Mm.
Asijitie Mwarabu.
Okay.
Ni kwamba kuna ile hali ya ushombeshombe, yani upande wa baba.
Mm.
Kwa sijifanye eti kwani kabila gani, dharau umbwa yule. Kila mtu kamshangaa, huyu vipi huyu? Unanianza afu mimi nikianza kuongea naonekana Diva amheshimu mume wake, anamwanika. Huwa haoni anavyoanza.
Mm.
Aende zake huko.
Da, sawa bwana Dadiva, naona pia dakika za kawaida zile za lisali moja kwenye simu za kawaida inakaribia kukata hapa. Kwa labda neno la mwisho la kuambia hapa wasikilizaji na watazamaji pia Manara TV kutokana na hicho ambacho kimetokea.
Sipendi tu kuongelewa na Abdul. Yani hivyo, yani anakaa, yani watu wanahisi tunaigiza.
Mm.
Kuna yule dada yake Trisha ananiambia mpaka kuna kipindi watu huwa wanahisi mnaigiza, yani drama. Nikamwambia no. Mimi hata ile reality TV show niligoma, nikasema kama sitashoot mwenyewe basi sishoot naye yule. Sababu ilikuwa kama ananichora tu, unajua matendo yake huko ananichoresha, anaambia tu oh, Diva sijui tumechukua hela sijui za Maradi ndio eti mimi nimempa hela za Maradi TV kile kipindi chetu cha Behind the Gram ndio kaenda kupanga nyumba huko alikopanga.
Okay. Mm.
Hela yeye ndo kanipa mimi, hajachukua hata senti, mimi ndo nimechukua hela. Akasema hizo hela mimi nisichukue, mpe Diva huyo hapo. Nikazichukua zile hela zote mwenzangu, sijaacha hata senti. Watu kuna baadhi ya vitu wakiona wanahisi like a drama, sio drama. Mimi siwezi kuumia kwenye maisha kwa TV show, ushaelewa?
Okay.
Sababu hii tumeoana nini, yani maisha yangu halisi, tumalizane, endelea na mambo yako. Lakini hivi kila siku one and off. Kwani yani inamchukua dakika ngapi ya kunipa mimi hizo karatasi za talaka?
Dadiva, zimebaki sekunde 10, kama hautojali ikikata hapa nikupigie tena umalizie.
No, acha nimalizie na nawashukuru kwanza wasikilizaji wa Manara TV. Napenda the way you guys mnafanya kazi, nafuatilia the page na follow both on Facebook and Instagram. But what I'm saying is real as a woman.
Mm.
Yani hapa naongea kama mwanamke.
Okay.
Hizi ni situation ambazo kama wanawake wengine wanapitia kwenye ndoa, mimi nimezipitia na mimi nimeamua kutoka mwenyewe, nimeamua, I made decision. Sitaki. Kwa hiyo saa nyingine usikae kwenye toxic marriage ili uonekane na jamii kwamba umeolewa. Hapana. Angalia madhara ya magonjwa na malana ya watu wengine kuja kwako. Alafu jua thamani yako, jua wewe ni nani, ifanyie kazi. I believe mtu anaweza akajipenda mwenyewe na kuishi kwa furaha na amani kuliko kuishi sehemu ambayo kila siku jaka moyo. With me, sitaki maisha hayo.
Okay.
I wanna live my life as a diva, as a brand, as a celebrity, but mostly kama binadamu pia, kwa sababu nina hisia. That's all I can say right now.
Oh.
So thank you so much. Yeah.
Basi sawa Dadiva, asante sana kwa muda wako, tumefurahi pia tumepata ujumbe mzuri.
Thank you.
Haya, uwe na usiku mwema Dadiva.
Same, same.
Haya, sawa sawa, asante sana.